Na mtazamaji, kumekuwa na fujo na vitoa machozi nje ya jengo la KICC Jumatatu asubuhi ya leo baada ya seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna kuwaongoza wafuasi wake kuvamia kituo hicho cha mikutano. Kutokana na picha zilizosambazwa kutoka KICC, Sifuna ambaye baadaye aliungana na mbunge Junet Mohamed alijaribu kuvamia KICC kabla ya maafisa wa polisi waliokuwa wakisimamia eneo hilo kuwafukuza kwa kuwashawishi na vitoa machozi, yani tear gas. Hapo awali waandamanaji wa Azimio la Umoja One Kenya walipata ufikiaji wa kituo cha mikutano cha kimataifa cha Kenyatta KICC kabla ya polisi kuwazuia. Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna ambaye alikuwa miongoni mwa viongozi katika KICC aliwataka wafuasi wa Azimio kujitokeza kwa wingi. Viongozi hao na wafuasi wao waliolazimika kutoroka kwa usalama, huku mambo yakizidi kupamba moto na mabomu ya machozi kutawala hewani. Polisi wameonya dhidi ya yeyote ambaye atajaribu kuingia KICC akisema atachukuliwa hatua kali. Raila Odinga alikuwa amewataka wafuasi wake wakusanyike KICC kabla ya kuelekea afisi ya Rais William Ruto katika Harambee. Wanatarajiwa kuvamia Ikulu baadaye baada ya maandamano ya mitaani. Tayari polisi wametanda katika maeneo tofauti ya jiji ikiwa ni pamoja na barabara zinazoelekea mjini kutoka Kibera. Hapo awali waandamanaji waliokuwa wakijaribu kuingia mjini kutoka Kibera walifukuzwa katika barabara ya Ngong na polisi waliokuwa na silaha. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokitazama kwenye skrini yako na uweze kusubscribe katika chaneli hiyo.